Kesho nafanya mechi kwanza ya awali, lakini itakuwa kama warm up, alafu nitafanya zoezi kwenye mechi ya pili na timu ya Yanga.
Kitu gani kinachokupa imani kiasi hicho unaona kabisa unaenda kuwafunga Yanga?
Cha kwanza, wachezaji wangu nawaaminia, ni wachezaji wenye wako na vipaji. Mwaka jana nimesema hivyo kwenye championship ya kwetu, wakacheka sana, wakasema Vital'O itafanya kitu, mmekuwa wanane, lakini tukakuwa wabingwa. Huyu mwaka nikaambia watu mimi nitampiga Yanga, nikasema Yanga iko kwenye timu kubwa Afrika, wakabisha. Sasa CAF kama imenifuatilia African Confederation wakatoa tasimu kwamba kwenye timu 10 bora Simba yupo. Sasa kesho nawaonesha level yao kwenye mechi yetu ya Vital'O na Young Africans.
Lakini ukiangalia Yanga ina wachezaji mbalimbali wenye ubora mkubwa, mfano Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Chama na wachezaji wengine. Wewe hauogopi kabisa?
Ukiniambia goli wameshafunga kwenye AFCON au wachezaji nasema wakubwa, niambie Aziz Ki amefunga goli ngapi kwenye AFCON? Dube ngapi?
Hawana magoli.
Niambie mwenye amefunga hata bao moja.
Lakini hii ni ligi ya mabingwa, sio AFCON.
Wewe unasema kwamba ni wachezaji wakubwa. Sisi na Yanga tunalingana. Sisi tumecheza Champions League final, Yanga imecheza Confederation Cup. Lakini Watanzania wanasema Vital'O timu ndogo. Mnasherehekea Confederation Cup ya mwaka jana, sisi tuko na miaka 32 tumecheza final ya Champions League dhidi ya Africa Sport ya Ivory Coast. Sasa kati ya Yanga na Vital'O timu gani iko na historia na marekodi?
Umeweka ahadi.
Tusemeshe ukweli. Wanaambia watu na wachezaji wazuri. Na kuuliza, niambie magoli wachezaji wa Yanga wamekuwa kwenye AFCON na wamefunga ngapi kwa national team zao? Sasa mpira ni ule ule. Wachezaji wa Yanga wako na miguu miwili, tuko na miguu miwili. Wako na championship, tuko na championship. Wako na CECAFA, tuko na CECAFA. Sawa? Kihistoria tumecheza final ya Champions League, wamecheza final ya Confederation Cup. Sasa watu tunalingana aje kweli? Sasa tukubali kama sisi na Yanga tuko kwenye orodha ya wachezaji ya tasimu ya timu 10 bora. Sisi ni wa 11, Yanga 12 kwenye tasimu. Sasa Vital'O ni timu yenye imeonyesha kwamba imefanya NBC iwe championship nzuri. Nikukumbushe 2014, 2015. Kumbuka Erasto Nyoni kwenye Taifa Stars ni legend. Kwanza hivi anacheza wapi? Erasto Nyoni.
Erasto Nyoni na Mungo.
Erasto Nyoni akingariki mchezaji ule tumecheza naye kabumbu, nilikuwa goalkeeper, muulize kwenye uwanja unaitwa Centre Jeune Kamenge na wakina Abdalla na wengine. Sasa muulize Erasto Nyoni, muulize Hafiz alikuwa anacheza na Interstars Mtanzania. Muulize Pawasa, muulize Mrisho Ngassa, muulize Ulimwengu, muulize Samata, wanajua Vital'O ndo njoo nini. Sawa? Wale wakina Suleiman Matola wanajua Vital'O njo nini. Sasa nimesema kama Yanga na hofia na mimi Vital'O nilikuwa na uhakika. Sasa nimesema kama ni timu nzuri sio timu kubwa. Mmenitukana sana wa Tanzania. Lakini baada ya siku ndogo tasimu ya kafe sio mimi nimeandika, ni wazungu. Sasa tukubali matokeo. Mpira ni matokeo, mpira ni science, sio maneno.
Sawa, lakini umesema kwamba
Ukiangalia kisi mnaandaa kwanza mechi, unawaza kama wanapokea Man City, Real Madrid.
sawa.
Nadanganya? Maneno yameshakuwa nyingi. Mimi sijasema msemaji wa Yanga, lakini yeye ameshasema maneno ya msemaji wa Vital'O. Inaonyesha kwamba ni kiwango changu kiko juu. Ushaona Diamond anaongelea Mario?
Lakini ahadi yako sasa ya kwamba Yanga ikiwafunga unaacha kazi, ni kweli bado unaendelea na msimamo huu au inakuwaje?
Mimi naendelea na msimamo huu. Mimi nikipigwa na Yanga, kama nitaomba serikali ya Tanzania au ya Burundi wanipe fasi niwe nalima, niache mambo ya soka, lakini naomba Yanga.
Katisha tiketi kwa agency inaitwa Sinapi Travel Agency ya Burundi. Kwanza kesho nampiga ya Isao pale ndani Mama House. Nimesha book pale Kuvan Beach, ni beach kubwa sana Burundi. Hivi niko na insurance ya uhai kwenye Big Three Burundi. Manake yote matokeo nimeshayajipangia. Sawa. China waahidi kesho namfunga, lakini naomba uongozi wa Young Africans kesho nikisawazisha au nikiwapiga wao waitike, watajiuzuru. Nawapa challenge, waahidi
Lakini unaweza ukamfunga kesho, lakini kwa ujumla sasa ukashindwa kufuzu, au unatuhakikishia kwamba unafuzu?
hata nipige kesho kwenye mechi ya marudio pale Mkapa mbele ya Watanzania wengi, nimpige pale nimtandike. Sawa. Kwanza wariferi hawajui Kiswahili, unaelewa? Mimi namaanisha kwamba tutaona mchezo mzuri, sio wale wariferi wametupigia kwa Mapinduzi Cup pale, sawa. Lakini naona na wariferi wa Tanzania wako wanasonga mbele, wanakuwa strict. Wende maulizo wariferi wenye walikuwa Zanzibar kule, uliza wariferi wa hapo Mwanza, wa Dar es Salaam, Vital'O njoo nini, watakwambia Vital'O ni Barcelona. Uliza watu wa Mwanza, wametuomba sherehe yetu msiuwe. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Saidi Mtanda amekuwa pale, governor. Mwana FA amekuwa pale, waziri wa ulinzi amekuwa pale. Kaende mwaulize Vital'O mumeionaje? Sawa, kama gisi na Tasha Msana na Demaga, unaionaje? Sasa Vital'O unaionaje kwa kisasi?
Lakini wengi wamekuwa wanaahidi vitu vingi na klabu ya Yanga, lakini mwisho wa siku wanakuja kuaibika.
Kesho nampiga forfait. Forfait mkiswahili wanahitaji. Hawatafika uwanjani Yanga.
Huenda kuna nyota wa AS Vital'O ambao Watanzania wafahamu, ukiwafahamisha pia watu wajue, watu hawatazame mtaani.
Kesi Jordan amefunga goli 15 na assist 10. Piko Hamisi Leo Amigo iko na goli 10. Piko wachezaji wazuri wanaita Yakubu, mchezo wa katikati. Tuko na goalkeeper wetu Usenda Ishimie na Aile Shalom. Tuko na mchezaji anaitwa Abdul Karim Warabonera na anaitwa Susu, alikuwa kwenye Flambeau du Centre timu ya pili kule Burundi, yuko na Gitega. Piko Mosore Prince na yeye ni wa Gitega. Tuko na wachezaji Claude wawili kutoka Goma. Tuko na Yakubu, mchezaji mkubwa sana, mtafurahia sana. Anacheza kama mchezaji Rodri wa Man City. Tuko na wachezaji kama Otrish na Dirop wanatoka daraja la pili. Tuko na mchezaji anaitwa Dieme kutoka Congo DRC. Sawa. Na kuna wachezaji wengi tukuleta kutoka Argentina, Mexico. Au tumwambia sisi acha tumalize kazi, mtacheza kwenye tour ingine. Watu wa Colombia kule. Sawa, nashukuru. Nimeleta DJ wangu anaitwa DJ, mumuite wamuone. Natoa DJ kutoka Sweden. Nishamshusha hapa, atapiga nyimbo za Kitanzania na Kirundi baada ya sherehe, after party. Afu mimi
Lakini wewe una muda mwingine unafika kwenye benchi la ufundi, hakuna mchezaji yoyote wa Yanga ambao wanamtaja sana kwa upande wa timu pinzani, hakuna nyota ambao unaonekana kabisa inawezekana ikawa ni mwaliko.
wote wako kwa kusema ukweli Aziz Ki anajulikana Burundi, lakini mchezaji wa kwanza wa Burundi anajulikana sana ni Faisal Toto. Kwa kusemesha ukweli Faisal Toto amejenga jina.
Wa Azam.
Sasa amecheza na Star Saido Ntibazonkiza akampatia akambariki. Sasa nawaambia huyo ndo anajulikana. Kuna wengine tunajua kina Shomari Kapombe, wachezaji kama Simon Msuva. Mimi ndo Mtanzania nakubali, wa pili Samatta. Lakini kama mnataka kujua Vital'O, angalia YouTube ya mchezaji Nestor Irankunda, yuko Bayern Munich, ndio mtajua vipaji kutoka Burundi. Sisi kuna mchezaji anacheza Nice Ufaransa. Akupitia ingine fasi Ufaransa kule. Maurice Mbappe anamjua. Saido amecheza kule Ufaransa Ligue 1. Sawa. Sisi tumecheza 1994 kombe la Afrika la vijana wa chini ya 22 na 20. Tukacheza World Cup ile mwaka wa kina Raul Gonzalez Blanco. Sasa mpira wa Burundi hauwezi uzalao, umefika mbele ya Uganda, Kenya, tumecheza AFCON, tumecheza CHAN mwaka 2014 mbele ya Tanzania. Sawa. Sasa kule mpira uko, lakini panakosa uwekezaji. Ile milioni kama nilisikiaga bilioni 27 uipe Warundi pale, wanacheza kombe la dunia la klabu. Lakini mkumaliza, hatuwezi kataa kwamba mpira wa Tanzania NBC ni mmoja mwa ligi tano bora Afrika. Hiyo tukubali na tushukuru serikali ya Tanzania imefanya nguvu kwa kuendeleza utalii. Kwanza Tanzania inasonga mbele. Kushaona mchezaji kama Ashraf Hakimi anakuja kutembelea hapa, anapokelewa na Hersi Said, ni vizuri sana. Kama mimi niko Mwafrika, kuona Mtanzania ni president wa maclub, mimi nafurahi. Mimi yange naweza nipiga tu kwa president ule wa maclub tu, vingine naishinda. Asante. Na napongeza Regis Uwayezu, huyu CEO mpya wa Simba, ni mtu mwenye na experience. Mumupende, msimuache kumupenda juu ni mtu sio Mtanzania. Hii ni East Africa. Hata mimi nikija huku niona watu wa Tanzania wananiomba nibaki. Sasa mnaona nibaki au niende nyumbani?
Bora ubaki
Nibaki. Sawa. Sasa mimi mkitaka nibaki, nitabaki kwenye Taifa Stars, pana kwa timu.
lakini ulisema kwamba ukifunga unajiuzuru.
Sina jiuzuru kwa Vital'O. Naweza jiuzuru kwa Vital'O na sign kwenye Yanga au Simba au Taifa Stars au Mamelodi Sundowns.
Au ndo njia hiyo, ushajua hapo ukifungwa nataka kubaki Tanzania.
Hapana, sio njia. Mimi niko mkurugenzi wa Radio Iteka FM. Nina project ya kufanya radio yangu. Sawa. Nikipata wawekezaji wa sinajua piko watu wako na ma TV hapa, Clouds TV kule Burundi naitwa Igishu. Kuna watu wengi wanataka kuwekeza Burundi. Mimi naitwa Mr. Contact. Sawa. Mimi siwezi toka kule kwetu. Lakini yote ni maongezi. Hata Cedric Kaza ametoka Canada akakuja hapa. Sasa siwezi dharau nguvu za Watanzania, wako na uwezo wa kunisajili. Siwezi kataa. Ni vizuri kusemesha ukweli. Wanaweza nisajili na familia yangu na babu na kila kitu, lakini waangojee kwanza nimpige Young Africans. Lakini kimpiga Young Africans mbele ya kujiuzuru, kwanza nitakuwa nishafunga. Au wa Yanga na wao watajiuzuri. Ali Kamwe niambie, Vital'O kupiga utajiuzuru? Tena mwitikie Ali Kamwe, namfunga na nampa karibu Burundi, nampa mke wa Burundi kutoka Burundi. Sawa? Nimpeleke Buyenzi aone Alwatan kule kwa cheza tarabu. Sisi ni tamaduni, mchezo, kila kitu. Na ya mwisho, hata Yanga ikinifunga sio mwisho wa dunia. Asante.